Emmanuel Johannes. Kero yangu kubwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni moja. Sisi kuna baadhi ya wengine ni wajasiriamali wadogo, mitaji yetu ni 15,000, 20,000, ikienda sana 30,000. Sasa tunapata changamoto kubwa sana ambapo tunakuwa tumeshikilia zile mali zetu mkononi, ukiwa unatembea tembea. Mama, mali zetu tunapopokonywa na hawa watu askari wenu wakizipeleka kule hatuzipati, na pia tukizifuatilia ukizipata unakuta ziko pungufu. Alafu pili, mali zetu mama, kusema kweli wengine mama hatuna mitaji ya kukaa kwenye mabanda, pengine mtaji wangu 15, 20. Kama mimi banio nauza banio za nguo au stiliwaya. Stiliwaya moja dukani ni shilingi 4,500. Napata faida ya shilingi 1,500 ambapo nikimaliza pisi 12 mama. Kwa pisi 12 natafuta faida ya 1,500. Askari hao wanaponikuta mama nikiwa mtaani natembeza mali zangu wananipokonya mkononi.
Haya,
Mama, tunaomba utusaidie, tunanyanyasika sana, yani sana mama, hadi wakaranga mtu anakaranga mama, karanga mtaji wa 5,000, 15,000, mtu anampokonya mama.
umesikika. Haya, tulieni niwaelekeze vizuri. Wale ambao kama mama anatembeza ndizi hapo, ukimwangalia vizuri anacho kisu, baadaye anatua beseni au kwenye eneo ambalo haliruhusiwi kama hapa tulipo, au mbele ya duka au kwenye mitaro. Kwa kweli kuweka biashara ya machungwa au ndizi kwenye barabara, mbele ya duka, maeneo yaliyokatazwa kama nilivyowatangazieni, hao ni marufuku. Na nitoe rai kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, wale ambao mmekuwa mkitembeza biashara lakini baadaye mnapanga chini kwenye maeneo yaliyokatazwa, narudia kusema marufuku. Wale wabanio, wale mnaotembea, hata wale wa matoroli, ili mradi hausimami ukasimamisha kufunga biashara za wengine. Huko na baiskeli yako umeona mteja, muuzie, alafu endelea. Wewe huna ugomvi na sisi kwa lolote. Wale wenye ugomvi na sisi, unaona barabara kama hii kuna magari, kuna kila kitu, unakwenda kuweka toroli kwa muda mrefu, unazuia watu wengine kupita, au ni marufuku. Asante sana kwa swali zuri. Vitu vinakamatwa alafu mtu akienda vikuti. Ili kukabiliana na hiyo changamoto, na hasa baada ya kuona kuna baadhi ya wafanyabiashara wachache wasio waaminifu ambao hawatii sheria pasipo shuruti, wanafanya biashara katika maeneo yaliyokatazwa. Kwa kweli tumekaa chini tukasema hili zoezi sasa la kukimbizana nao lifikie mahala tuseme basi. Kwa hiyo tunatumia sasa sheria. Akikutwa mtu anafanya biashara katika maeneo ambayo hayaruhusiwi, badala ya kumkamata na vitu vyake na kumpeleka jiji ili alipe faini, na ili kuondokana na hii changamoto, vitu vyangu vimepotea, utaratibu wa sasa tunataka tuende kwenye sheria zaidi kwamba ukikamatwa eneo ambalo haliruhusiwi, moja kwa moja kituo cha polisi. Vile vitu tulivyokamata navyo ndicho kiwe kielelezo. Kesho yake kesi ikamilike, upelekwe mahakamani na mahakama ndio itasema kwa mujibu wa sheria ya mazingira na kwa mujibu wa sheria za biashara itafanya uamuzi. Kama ulikuwa unastahili kufanyia biashara barabarani utaachiwa, na kama unastahili adhabu yako utapewa adhabu kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni kulipa faini isiyopungua milioni za kuanzia 50 mpaka milioni 1 na kifungo kwa mujibu wa sheria za mazingira na biashara. Kwa hiyo kero hii ya kukaa na mizigo ya watu kwa jiji la Mwanza tumeshaachana nayo na itakuwepo ili kuleta amani, wananchi waendeshe shughuli zao pasipo kulalamikiwa kwamba wakikamatiwa mizigo inakuja na haipatikani.
Langu
Kwa hiyo naomba nitoe maelekezo kwamba kama yule binti anayetembeza bajia huyu, kama hajaweka barabarani chini, tumuache atembeze biashara yake. Ili mradi hayuko mbele ya duka, ili mradi hayuko kwenye mtaro, ili mradi hajakaa sehemu hatarishi. Mama ana ndizi zake, anapita mitaani kutafuta riziki yake. Huyo endelea, fanya biashara yako kwa kutembea.